Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muwafaka kabisa kabisa kabisa. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment pia. Inaripoti mitandao ya BBC ambayo ni Oktoba 2, 2015, Daily Mail March 13, 2013 na TLC na Mirror Novemba 24, 2016, yote ya Uingereza. Michelle, mwanamke raia wa California, US, ambaye hadi mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 29, alisema huwa hawezi kujisikia vizuri bila kunywa damu mbichi ya nguruwe. Anasema kuwa alianza kunywa tangu akiwa mtoto. Kama vile wewe unavyokunywa maji ndivyo hivyo yeye hunywa damu. Damu ni kama vile maji kwangu, ni muhimu. Ninapenda kunywa damu ninaposoma, ninapopumzika, ninapoangalia TV, ninapochora na kadhalika. Hakuna wakati ninaojisikia vizuri kama wakati ninaokunywa damu. Ninapokunywa napata nguvu. Michelle alisema huwa hawezi kuamka asubuhi na asipate glasi kadhaa za damu, lakini pia hupenda kuipikia kwenye vyakula vingine, huku akidai kuwa sio kila damu ni nzuri. Anapendelea zaidi damu mbichi ya nguruwe au ya ng'ombe. Huhitaji hadi lita 7 za damu kila wiki. Alipoulizwa inakuwaje kama atakosa damu, Michelle alijibu, ninakuwa na hasira, natamani hata kuihama nyumba yangu na kuwa sitaki chochote, nataka damu yangu sasa. Michelle alisema kuwa hadi mwaka huo 2013 alikuwa ameshatimiza miaka 10 tangu aanze kunywa damu hizo, na akasema kuwa ameshakunywa zaidi ya galoni 1000 za damu tangu aanze. Hizi ni sawa na madumu 189 ya lita 20, zaidi ya pipa 15 za damu. Kama upo Telegram pia Msela TV tunapatikana kwa uzuri sana. Hakikisha tu unatufollow hapa, una subscribe na mengine yote utaendelea kuyapata. Sema asante sana na karibu, na asante kwa kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu.